Karibu mtazamaji wa kipindi cha NHIF Online TV. Hii ni Chuo kwa Chuo na NHIF. Na leo tupo katika chuo cha St. John. Tumekuja kutoa elimu kwa wanafunzi ili waweze kuelewa swala zima la bima ya afya. Na kama mtakavyoona hapo mbeleni, tutaweza kusikia kutoka kwa wanafunzi wenyewe, tutaweza kusikia kutoka kwa watu wa mada wenyewe ambao ni watu wa NHIF. Wote watazungumzia ni nini ambacho kimetuweka hapa leo katika kipindi chetu cha Chuo kwa Chuo na NHIF. Hapa kwanza, kabla ya yote, naomba kwanza tuzungumze na rais wa chuo hiki. Karibu, naomba uanze kujitambulisha.
Kwa majina yangu naitwa Alicia Mwami, ni mwanachuo wa St. John University of Tanzania, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi kwa St. John, tunaita SOSJUT.
Naam. Hebu naomba tueleze ni ili zoezi hili ambalo leo limefanyika. Vipi umelionaje kwako?
Kwanza kabisa natoa pongezi kwa uongozi wa chuo kwa kuandaa orientation course kwa ajili ya wanafunzi wapya wa mwaka wa kwanza, lakini pia ninashukuru bima ya afya NHIF leo kwa kufika chuoni kwetu. Tumefarijika sana kama serikali ya wanafunzi kwa sababu tumepata nafasi ya kujua mambo mengi ambayo wanafunzi wanautata nayo, na kweli wanafunzi wameuliza maswali na wameridhika, sababu NHIF inasaidia wanafunzi. Wanafunzi wanapata shida, lakini sasa hivi hatuna wasiwasi. Wanafunzi akiugua tayari anakuwa na bima ya afya, anaweza kwenda kutibiwa hospitali popote pale akatibiwa. Kwa hiyo tuko safe, tuko salama na tunashukuru sana kwa sababu mlioeleza kweli tumeelewa.
Asante sana rais.
Asante.
Naam, huyu alikuwa ni rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu John. Hapa sasa tupo na waziri wa afya. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Esther Daniel Shempemba, ni mwanafunzi wa St. John's University of Tanzania, lakini pia ni waziri wa afya.
Naam. Leo tumeweza kuwatembelea chuo chenu kwenye kipindi chetu hiki. Wewe kama waziri wa afya, nini mtazamo wako kwenye swala zima la bima ya afya kwanza?
Kiukweli bima ya afya inawasaidia sana wanafunzi ambao wakipata changamoto za kiafya, bima ya afya inawasaidia kwa sababu inapunguza gharama za matibabu. Na pia wanapata matibabu kwa wakati kwa kutumia bima ya afya ya NHIF.
Na sasa watakapoenda kusajiliwa, ni utaratibu gani ambao nyinyi mnautumia sasa kuhakikisha kwamba wanafunzi wale wote, sababu hii nahisi ni ipo katika sekta yako, wanafunzi wale wote wapya na wale wanaoendelea wanapata hizo bima ya afya, utaratibu gani ambao mmeuweka?
Ndiyo. Utaratibu upo, wakati wa usajili anatengeneza control number, then mwanafunzi analipia papo kwa papo bima ya afya. Na kwa wale wengine wanaoendelea wakifungua chuo huwa wanalipia bima ya afya moja kwa moja.
Naam, asante sana, asante sana. Mmemsikia waziri wa afya. Hapa tuko na karibu sana, karibu sana.
Asante.
Naam, unaitwa nani?
Naitwa Michael Alphonse.
Ndio, Michael.
Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ndio nimeripoti sasa hivi.
Naam. Muda si punde hapo tumeweza kutoa elimu ya bima ya afya kwa wanafunzi, na wewe ukiwa mmoja wao umepata hiyo huduma ya kupata hiyo elimu. Je, nini mtazamo wako sasa kuhusu bima ya afya?
Mi mtazamo wangu naona kwamba hii bima inatusaidia sana hapa wanafunzi, itatusaidia jinsi ya kuweza kuishi salama hapa shuleni. Pia itatusaidia ni kwa namna gani pia tunaweza tukafikia malengo yetu kulingana na magonjwa au afya, changamoto za afya mbalimbali ambazo zitakuwa zinaweza kutukabili hapa chuoni. Mi naomba watuwaishie tu hizo kadi za afya kwa sababu kama tumeshaweza kulipia ili kadi ziwahi kufika mapema ili pindi ugonjwa utapokuja tuwe katika hali ya usalama.
Naam, asante sana.
Na asante.
Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Rahma Ramza.
Unaitwa Rahma Ramadhan. Ndio.
Ndio.
Rahma, nini umepata elimu ya bima ya afya?
Ndio.
Nini umuhimu wake bima ya afya kwako wewe kama mwanafunzi?
Cha kwanza, umuhimu wa bima ya afya ni kwamba inasaidia kumtibu mtu kwa haraka kutokana na changamoto mbalimbali. Unakuta kwa muda huo fedha ni ngumu kupatikana, lakini ukiwa na bima ya afya basi unaweza ukatibiwa popote pale na kwa uhakika na kwa usalama zaidi. Ndio.
Naam. Sasa nini mtazamo wako baada ya hii hapa? Umepata elimu sasa kwamba unajua umuhimu wa bima ya afya. Nini mtazamo wako? Nini unachokitegemea sasa kwenye hii bima ya afya?
Ninachokitegemea kutoka kwenye bima ya afya ni kwamba kupata matibabu kwa haraka ambayo yanaweza kunisaidia mimi nikaendelea kwa masomo yangu vizuri na bila kupata shida yoyote. Na pia bima ya afya yenye inasaidia kwamba kwa watu mbalimbali wenye matatizo mbalimbali, kwa sababu inatibu vitu tofauti tofauti. Kwa mfano pia macho. Kwa sasa hivi bima ya afya imetoa huduma ya macho kwa wale ambao wana uoni hafifu, basi wanapatiwa matibabu kuweza kuona ili mradi kuweza kuendelea vizuri na masomo yao. Ya hivyo.
Naam, asante sana, asante sana Rahma.
Nashukuru.
Naam, Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona hao ni wanafunzi wa chuo cha St. John. Lakini hatuwezi kuangalia tu wanafunzi walichokisema basi, bali na watu wa NHIF wanachokisema au walichokuja kukifanya hapa. Hapa nipo na afisa kutoka NHIF, afisa wanachama, atajitambulisha ni nani?
Asante. Kwa majina naitwa Bakari Saidi Hamduni, afisa wanachama mwandamizi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ofisi ya mkoa wa Dodoma. Na tumekuja kwenye chuo cha Mtakatifu John, chuo kikuu cha Mtakatifu John, kwa lengo moja mahususi la kuja kutoa elimu kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wanaojiunga ambao wamepata udahili kwa mwaka huu. Elimu gani? Tunatoa elimu kuwaambia, kuwaelekeza zile ABC, ABC zinazohusiana na mambo ya bima ya afya. Taratibu za kuwafanya wao wajiunge, umuhimu wa kukamilisha taratibu hizo mapema, umuhimu wa kulipia control number watakazopatiwa mapema, lakini pia umuhimu wa kukusanya kadi zao kwa wakati. Huwa pia tunachukua nafasi hii kuwatahadharisha na vitendo vyovyote vinavyohusiana na masuala ya udanganyifu, kwamba bima moja ni kwa ajili ya mwanafunzi mmoja na kwamba hakuna sharing ya bima. Bima moja itatumiwa na mwanafunzi mmoja, atakayegundulika kufanya kitendo hicho kiovu, bila shaka mkono wa sheria utamfuata. Lakini pia tumekuwa mara kwa mara tukitumia nafasi hizi kwa sababu ni mwendelezo, ndugu mwandishi, ni kwamba tunafanya hivi kwa kila wanafunzi wanaojiunga na mwaka wa kwanza. Kwa hivyo tulifanya mwaka jana, tulifanya mwaka juzi na tunafanya katika vyuo mbalimbali. Lengo letu haswa ni kuanza kuipanda vizuri mbegu hii ya dhana ya bima ya afya ili watakapotoka waende wakawe mabalozi wazuri, mabalozi ambao watasimama kuwaelekeza Watanzania wengine umuhimu wa bima ya afya.
Unaweza ukaeleza kidogo ushirikiano mlionao baina ya ofisi yetu ya Dodoma na chuo ukoje?
Asante. Ushirikiano kati ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, ofisi ya mkoa wa Dodoma na Chuo Kikuu cha Mtakatifu John ni mkubwa, ni mashirikiano yenye afya. Na mashirikiano haya hayakuanza leo, ndugu mtangazaji, yana miaka kadhaa sasa. Niseme mara tu baada ya kuanzishwa kwa chuo cha Mtakatifu John na mara baada ya taratibu hizi kuwa sasa ni za lazima kwa wanafunzi wa vyuo kuwa wanachama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa sana na kutoka kwa uongozi wa chuo cha Mtakatifu John. Lakini kipekee nitoe shukrani kwa ofisi ya mshauri wa wanafunzi. Hawa ndio ambao wamekuwa ndio wahimili wakubwa wa swala la bima ya afya kwa wanachuo hapa, na ndio ambao wamekuwa wakitupatia taarifa ya lini chuo kitafunguliwa, lini itakuwa ni orientation, ni nyakati zipi muje mkutane na wanafunzi. Lakini pia tumekuwa tukipokea mashirikiano kwa maana ya tokea utaratibu ule wa zamani wa utumaji wa michango, wakati ule tulipokuwa tufanye online, bado tuliweza kupita katika nyakati hizo ngumu, na hadi hivi leo tunavyozungumza mashirikiano yetu yamezidi kuimarika na tunaona mbele ambayo ni nzuri zaidi.
Nini wito wako sasa kwa wanafunzi kwa ujumla?
Wito wangu kwa wanafunzi kwa ujumla, lakini nyuma ya wanafunzi wapo wazazi na walezi, ni kwamba kwa pamoja wachukulie kwamba bima ya maafya ni kipengee muhimu kabisa katika usomaji wao, katika maisha yao, na kwamba nyakati zote liwe ni jambo la kwanza. Na ndio maana taratibu za chuo zinamtaka kabla hajakamilisha taratibu nyingine awe amekamilisha utaratibu wa kujiunga na bima ya afya. Wito wangu ni kwamba wafanye hima, wafanye haraka katika kukamilisha taratibu za bima ya afya ili wanapoanza masomo tayari kadi zao ziwe zipo mikononi. Maana Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya upo committed kuhakikisha kwamba wanapata kadi zao katika kipindi kifupi sana mara baada ya wao kufanya malipo. Na niwahakikishie huduma nzuri, bora na zilizotukuka pale ambapo watakuwa wamekamilisha taratibu za kuwa na kadi za bima ya afya.
Asante sana Bwana Hamduni.
Nakushukuru sana.
Karibu.
Asante sana.
Mtazamaji, hapo ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Chuo kwa Chuo, na leo tumetembelea chuo cha Mtakatifu John. Hadi kipindi kingine, tuonane tena. NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.